Maji yani koo limekauka. Haya binti yangu, nenda kanywe maji. Kunywa maji mara moja. Haya mama.
Umefikaje hapa?
Sio swali la kuniuliza hilo na siwezi kukujibu. Mdomo wako leo ndio mwisho wa kutoa tena ukizungumza na wanao, ndugu zako, hata mimi. Kifo chako
Hiyo yote kwa ajili ya mama. Hauwezi. Kama niko hai hautoweza. Napigania haki ya watoto wangu.
nilishasema kabla kwamba na leo hii ndiyo mwisho wa maisha yako, na hao watoto wako watakipata cha moto.
Hebu toka hapa. Nyoka! Nyoka! Nyoka!
Mama! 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 Wangu jamani. Mama! Mama!
Ah, uko makini.
Jacobo! Jacobo, mama!
Nini wewe?
Mama!
Mama nini?
Mama!
Nini wewe? Mama yuko wapi? Yuko wapi? Wapi? Wapi dada wapi? Pisha. Mama. Mama, kafanyaje huyu? Nini?
Wanachuma mboga.
Mama! Mama! Mama yukoje mama? Mama! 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 Mama, amka mama, umelala? Afanyaje huyu? Mama! Shida nini? Mama! Mama! Basi amka, nikupatie dawa. Mama, chukua dawa. Chukua dawa. Chukua dawa mama. Mama, tafuna. Mama tafuni huyu.
Shika kule.
Mama kweje mama?
Tumpeleke nyumbani, tumpeleke nyumbani.
Shika hapo. Dada. Pisha hapo. Shike. Pisha. Nini huko? Mamangu mgonjwa, njoo dada. Mama amekwaje mama, mkimbize. Twende. Mkimbize mamangu mimi. Dada. Wai dada. Pale. Shika vizuri mama.
Kama mnavyojua kwamba mama yenu amefariki, kwa hiyo mimi baba yenu mdogo nimewaita hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu. Kama mnavyojua kwamba wameacha mali Wameacha mashamba. Kwa hiyo hivyo vitu inatakiwa viuzwe ili kila mtu aendelee na maisha yake.
Ba mdogo, unakosea sana unavyosema mali za baba ziuzwe. Angalikuwa alituandalia sisi familia yake.
We bado mdogo sana, huwezi kuelewa vitu vingine. Kwa nini dada zako hawa sio wabishi kama wewe?
Ba mdogo,
Dada, unamuelewa huyu?
wadogo zangu, ninyi hata msio na wasiwasi. Hakuna kinachouzwa, sio shamba wala bakuli aliloacha baba na mama. Ba mdogo, hatuwezi kuuza kitu chochote ambacho alikiacha mzazi wetu. Afu kumbuka kwenye nyumba hii kuna watoto ba mdogo. Tuuze? Hao watoto wataishi vipi? Mbona una roho mbaya sana ba mdogo?
Ba mdogo unakosea sana, yaani unakosea sana kiasi kwamba unashindwa kumheshimu baba kaka yako wewe. Unashindwa kumheshimu kaka yako ambaye alitafuta mali kwa jasho lake ili aitunze familia yake vizuri. Wewe leo hii amefariki, unataka kuuza mali. Kwa nini?
Mnataka kusema kwamba mnabishana na mimi baba yenu mdogo?
Hakuna kinachouzwa.
Sifanyi kwa ubaya, ila nafanya kwa ajili ya maisha yenu. Kama hawa watoto wa kike inatakiwa olewe, wanafanya nini nyumbani?
Kuolewa hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, hayahusiki kwa wengine.
Hi! Mama Dora,
Mama,
wewe si nimekuua wewe?
Mama,
umeua nani? Umeua nani wewe?
Mama Dora, si nimekuua wewe, umefuata nini tena hapa?
Mama Dola, shida nini? Unaongea na nani? Mbona sioni mtu unaongea naye?
Eh!
nilikwambia kwa hali au mali, niwe hai niwe nimekufa, tapambana kwa ajili haki ya watoto wangu.
Hutoweza. Nasema hutoweza. Wewe umeshakufa.
Bamdogo, unaongea na nani? Mbona sikuelewi?
Wewe umeshakufa.
Jamani, dada, mnaelewa?
Mimi simuelewi kabisa ba mdogo. Ba mdogo vipi? Ba mdogo. Ba mdogo. Dada.
Amekweje huyu?
Ba mdogo.
Nisaidieni jamani.
Ba mdogo.
Sioni.
Nyie kaweje huyu? Ba mdogo.
Wewe, umekweje?
Mara Mama Dora, mara umeua, sasa hivi huoni?
We, nilichosikia ni kweli umemuua mamangu?
Samahani sana.
Wewe umemuua mama?
Kweli mimi ndiye niliyemuua mama yenu.
Ba mdogo.
Ni kwa sababu ya tamaa zangu tu. Nisaidieni jamani, sioni.
Bamdogo kamuua mama, bamdogo.
Naombeni mnisamehe.
Kwa nini?
Nisameheni sana.
Bamdogo ulikosea sana mama, amekosea nini mama mimi? Bamdogo.
Nisameheni sana.
Bamdogo.
Umemuua mama yangu.
Jamani, naombeni mnisamehe. Kweli mimi ndo niliyefanya hivyo.
Mama amekosea nini? Mama amekosea nini mama?
Sina pa kwenda tena, tayari sioni, nisaidieni.
Dada, kamuua mama bamdogo. Nitakuumiza bamdogo.
Kaa pale. Yakobo kaa.
Kwa nini ulifanya hivyo bamdogo? Ukamchukua mamangu ukamuua.
Yakobo mdogo wangu.
Naumia sana mama.
Wadogo zangu,
Mamangu mimi. Naam dada.
kugombana au kumpiga ba mdogo sio suluhisho. Kama tulivyomsikia amemtaja mama hapa, ina maana mama kamtokea kwa namna nyingine. Ba mdogo anaomba msamaha. Tumsamehe kwa kuwa hawezi kumrudisha tena. Tuishi naye hapa, tukumbuke na ndo mkubwa aliyebaki kwenye familia. Naombeni sana. Kweli
Dada, atupatie sababu angalau ilichofanya hadi afanye hivyo. Iko tu. Kitajaribu kupunguza ghadhabu nilionayo moyoni mwangu.
Yakobo,
Naam dada. Amjui tu, amjui napita wakati gani, amjui. Haujui dada. Haujui nilivyokuwa nampenda sana mama.
Naelewa. Naelewa. Naelewa.
Napita wakati mgumu sana dada.
Sikia.
Wakati mgumu sana.
Unasikia? Tutazua mengine. Tumsamehe. Tayari ameshakuwa kipofu, haoni.
Kaka, msikilize tu dada, tumsamehe,
Na mama hawezi kurudi tena.
tumsamehe tu ba mdogo. Ndo ba mdogo tumebakiwa naye kaka, ujue afu tayari naye kashakuwa kipofu.
Nayo ndo malipo ya ubaya. Binafsi nimesamehe. Nimesamehe. Sitaji kujua tena, sitaki kukumbuka tena, wala sitaki tena nije nisikie neno hilo ukisema kwamba umemuua mama. Naomba upotezee kabisa baba mdogo. Sahau, fanya ni sahau. Naumia sana, naumia sana.
Ba mdogo, sisi tumekusamehe.
Naam. Nashukuru sana wanangu.
Ila hakuna kitakachouzwa kama tulivyosema mwanzo.
Hamna shida, mimi nawasikiliza nyie.
Mdogo wangu Yakobo yupo, atasimamia kila kitu. Endapo sisi tutaolewa, atabaki na familia yake kwa ajili ya kuendeleza boma hili.
Sawa.
Ngoja nikawaandalie chakula. Haya maisha mimi nitaishije? Mama yangu kanitoka, mdogo wangu kapotea. Da, Esther, uko wapi mdogo wangu? Hata hivyo, natakiwa nikatafute maisha mjini. Siwezi kuendelea kuvumilia kukaa kijijini. Nitafanyaje?
Dada, vipi habari yako?
Nzuri.
Toka kisimani maji yanatoka kidogo kidogo kweli.
Yanatoka kidogo. Sasa mfanyaje?
Ndio hivyo nimeleta nusu kidogo hapa niende bafuni nioge.
Haya, sawa. Yakobo,
Ndio dada.
mimi nimefikiria, nimeona ni bora niende mjini nikatafute maisha.
Mbona ghafla? Mbona kwa ghafla hivyo dada?
Nimefikiria hivyo, na hivi Esther alivyopotea tunazidi kuchanganyikiwa kabisa.
Lakini kuna mashamba. Tunaweza tukalima pia tukapata fedha.
Najua, lakini naona sio haisaidii chochote.
Kiukweli dada, katika hilo sikupingi. Ni uamuzi wako tu dada, unaona ni sahihi kwa ajili yetu sisi.
Haya, sawa.
Ah, sawa dada, mimi ngoja nikaoge.
Haya.
Sasa unajua sasa hivi na mpango wa kwenda China kuongeza magari pale Wrong Shop pale. Vipi tena?
Si.
Tunafanyaje basi?
Tunaondoka naye? Tunakusikiliza basi. Sasa hii si ndo dili yenyewe hii.
Mambo yetu haya.
Eh? Sasa nikwambie. Yes. Kwa tuangalie kwanza mazingira. Sio kama kuna watu wanatuangalia huko. Mbebe. Mbebe tuondoke.